Kikubwa ambacho ningewasihi Watanzania waweze kufika kwenye banda la Shirika la Nyumba la Taifa. Tuna bidhaa mbalimbali ambazo tunazinadi kama Shirika la Nyumba la Taifa. Tuna miradi kadhaa ambayo tumekuja nayo. Tuna mradi wa Morocco Square ambayo kwa bahati nzuri unakwenda vizuri sana, tumeshaumaliza. Lakini vile vile tuna mradi mpya ambao ulikuwa umekwama kwa miaka mingi unaitwa 7-Eleven maeneo ya Kawe, ambao tunamshukuru, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kama shirika kutupa ruksa ya kuendelea kuchukua mikopo katika taasisi za kifedha, na hiyo sasa imetuwezesha kurejea site na mradi unaenda kwa kasi sana. Sasa hivi tuko ghorofa ya 12 na tayari mauzo yameanza, na tunatumia fursa hii katika viwanja vya Sabasaba kwa ajili ya kuuza mradi huo wa 7-Eleven. Lakini vile vile tuna mradi mipya ambayo tunaanza kwa wale wakazi wa Bukoba. Tuna mradi ambao unaitwa Kashozi Commercial Complex, ni mradi wa jengo la biashara. Lindi kule tuna mradi ambao utafanya Mtanda, tayari watu wako site wameanza kufanya kazi. Kwa wale watu wa Masasi tuna mradi wa maduka pamoja na maeneo ya biashara na maofisi eneo la Masasi. Lakini vile vile tuna mradi maarufu wa Samia Housing Scheme. Bahati nzuri fezi ya kwanza ya nyumba 560 tumemaliza kuuza, lakini tunachofanya sasa hivi ni kuweza kupata maoni ya Watanzania, lakini vile vile kuwafanya Watanzania waanze kujiandaa sasa kwa mradi ambao ni phase 2 ambao tunategemea kuanza katika kipindi cha miezi miwili mitatu ijayo katika eneo hilo la Kawe. Lakini vile vile tutakuwa na mradi mwingine ambao tunaufanya Mtoni Kijichi, nao ni Samia Housing Scheme, lakini hatufanyi Samia Housing Scheme kwenye eneo la Kawe peke yake. Kwa hiyo wakazi wa Temeke, Mtoni Kijichi tuna kiwanja kizuri sana ambacho vile vile tunaenda kujenga nyumba katika mwaka huu wa fedha ambao unaanza. Lakini vile vile kwa wakazi wa Kahama tuna maduka ambayo tunajenga maduka mengi karibu na eneo la stendi ya mabasi pale Kahama. Kwa ni mradi ambao vile vile wanaweza kaja hapa kwa ajili ya kupata taarifa. Mbali ya miradi hii ambayo tunajenga na kuuza au tunajenga na kupangisha, katika banda letu tuna huduma vile vile ya wale wanaotaka miradi ya ubia. Wiki moja iliyopita tumetangaza miradi ya ubia katika maeneo mbalimbali Tanzania, na tumeweka window sasa katika maonyesho haya Sabasaba vile vile wale ambao wanataka kupata taarifa za kina kuhusiana na miradi hiyo ya ubia, polisi yetu inasema nini, yani sera inasema nini ya ubia, wanaweza kufika hapa na watapata taarifa hizo. Lakini vile vile tuna dawati kwa ajili ya nyumba za kupangisha za shirika. Ikiwa ni mpangaji anataka taarifa, lakini vile vile wale wanaotaka upangaji kwa Shirika la Nyumba la Taifa nao tunawakaribisha waweze kupata huduma hizo katika banda letu. Kama Shirika la Nyumba la Taifa hatujawatupa mkono. Ukiangalia mradi wa Samia Housing Scheme utaona ni magorofa nyumba 560, lakini tuliowakusudia pale ni Watanzania wa kima cha kati. Pale tuna nyumba ya chini ya milioni 50, na bahati nzuri serikali yetu imetoa VAT katika nyumba ambazo thamani yake ni chini ya milioni 50. Kwa wale wanaoanza maisha tuna nyumba ambao wanaweza wakanunua pale. Bahati nzuri ni nyumba ambazo sasa limekuwa ni kimbilio, zina demand kubwa sana. Nilikuwa napata taarifa kutoka kwenye timu yetu ya mauzo ya National Housing hapa, tayari kuna Watanzania wengi ambao wanazitaka hizo nyumba za chumba kimoja. Anapoanza maisha bei yake si kubwa, lakini anaishi katika maeneo mazuri sana. Lakini sasa wale Watanzania wa hali ya chini kabisa, inategemea wa hali ya chini kiasi gani. Tuna nyumba ambazo tulijenga tunaita affordable housing karibu Tanzania nzima, na zile nyumba tulizijenga kwa ajili ya kuziuza, na ilikuwa ni kuziuza kwa mkupuo, lakini tukabaini Watanzania wengi bado ni waoga wa kwenda benki na kukopa, lakini vile vile si wote ambao wana pesa kwa ajili ya kununua hizo nyumba kwa mkupuo. Kwa tulichofanya, nyumba hizo tumezirejesha sokoni na tumeweka utaratibu mzuri kuwa utaingia pale utatulipa 10%. Baada ya hapo utakuwa mpangaji mnunuzi. Mpangaji mnunuzi maana yake nini? Kuwa ile renti ambayo utakuwa unailipa katika kipindi sasa inategemea na wewe unataka uwe Mkataba wa miaka 5, miaka 10, miaka 15, kiwango ambacho utakuwa unakilipa kila mwezi inakuwa ni sehemu ya ununuzi wa hiyo nyumba. Maana yake nini sasa kwa yule Mtanzania wa hali ya chini, baada ya miaka 10 au 15 anakuwa ni mmiliki wa hiyo nyumba. Lakini vile vile kwa ajili ya kuondoa uoga wa mtu kwenda benki na kukopa, ana hofu, kama shirika, ili kuweza kumfanya huyo Mtanzania aweze kununua nyumba, tunaitumia nyumba hiyo hiyo anayoinunua kama dhamana. Kuwa wewe huna dhamana ya kwenda benki kuweka ili uweze kununua nyumba. Sasa tulichofanya, tumeingia mkataba na mabenki takriban 24 ambayo makubaliano yetu sasa kwa mnunuzi wa nyumba ya shirika ana uwezo wa kwenda kuchukua mkopo benki. Nyumba hiyo hiyo ambayo tunaijenga au tumeshaijenga ndio itatumika kama dhamana, rehani kwa ajili ya mkopo huo. Sawa. Kwa hiyo tumeweza kuwafanya sasa Watanzania wa hali ya chini waweze kuwa nao wamiliki badala ya kuendelea kuwa wapangaji. Kwa hiyo kwa Mtanzania wa kawaida anaweza kadhani kuwa mimi hadhi yangu ni kupanga. Sasa tumemletea product ambayo tunaita unakuwa mpangaji mnunuzi. Sawa, tunaita tenant purchase scheme.